Mtazamaji, mrengo wa Kenya Alliance umeendelea kushangilia uamuzi wa mahakama ya upeo humu nchini kufuatia uamuzi wa kutupilia mbali pendekezo la kukarabati katiba almaarufu BBI. Wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, benchi ya majaji 7 iliafikiana kuwa BBI ilikuwa kinyume cha katiba. Kenya Kwanza chini yake naibu wa Rais William Ruto na Musalia Mudavadi sasa wakitaka ukaguzi wa pesa za umma zilizotumika kufadhili BBI kufanyika haraka iwezekanavyo ili kuweza basi kubaini kwamba ni pesa ngapi zilizotumika ili katika mrengo ama mpango mzima wa BBI. Tupate taarifa ifuatayo.
Walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae imekwama haijakwama?
Tunatoa shukrani kwa Supreme Court ya Kenya kwa sababu wameweka kikomo kwa huu ujanja, huu tapeli wa BBI.
Walisema Supreme Court wameangusha BBI. Hao ni mahakimu masita masaba.
Naibu wa Rais na kinara wa chama cha UDA William Ruto, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzao Ford Kenya Moses Wetangula wameamua kucheza densi ya hukumu iliyotolewa na mahakama ya upeo Alhamisi iliyotupilia mbali mpango mzima wa BBI.
Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kutoa kofia yetu kwa Supreme Court.
Ingawaje hukumu rasmi itatolewa Jumanne Aprili 4, muungano wa Kenya Kwanza umekumbatia uamuzi uliotolewa na majaji wa mahakama ya upeo na kuwakosoa vikali waanzilishi wa BBI Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ambao ni mahasimu wao wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Sisi tunasema kwamba hawa jamaa kwa muda wa miaka 4 wametumia karibu bilioni 20 na hata zaidi kutuzungusha, lakini sasa Supreme Court imesema Kenyans cannot continue to suffer the way they have been suffering. Kwa hivyo tunasema asante sana kwa Supreme Court.
Ijumaa wakiwa kaunti ya Lamu, vinara wa Kenya Kwanza walikashifu vikali serikali ya Jubilee kwa ushirikiano na Odinga na kusema ilitumia fedha nyingi za umma ili kupigia debe ukarabati wa katiba ulio kinyume cha sheria na kwamba kuna haja ya kufanyika ukaguzi wa fedha zote zilizotumika kwa mpango mzima wa BBI.
Tunataka accountability kwa sababu Supreme Court imesema kuna ushahidi kwamba pesa za umma zimetumika vibaya kwa huu mradi wa BBI. Tunasema ikiwa ni hivyo, tunataka accountability, tunataka pesa za umma ambazo zimetumika kwa mradi ambao umekwama, ambao umekataliwa, wale ambao walihusika wachunguzwe na tutawachunguzwa, wastakiwe, ushahidi utolewe na sisi turudishiwe pesa kama Wakenya.
Odinga na Uhuru wamekuwa mstari wa mbele kusema kuwa rege ya BBI haikuwa imekufa bali ilielekea mapumziko mafupi tu na kwamba ingerejea kwa kishindo ili sasa likionekana kusalia ndoto. Kwa mujibu wa Jaji Mkuu Martha Koome, hukumu rasmi ya BBI itatolewa Aprili 4 na kufikia Ijumaa, Rais Kenyatta alisalia kimya kuhusu uamuzi wa Alhamisi, Odinga naye akisema kwa sasa wanaangazia tu uchaguzi mkuu ujao anaotafuta kuwa rais.
Nafasi rais anayeondoka atapewa kutuchaguliwa ni nani atamrithi. Wakenya hawezi kukubali Uhuru achirithi mwenyewe.
They need to apologize to the people of Kenya so that they can walk in this country knowing very well that they did what was unconstitutional and what was wrong.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.